Mimi naitwa Edna Francis, ni mfanyakazi wa Radio Habari Njema.
Ndio,
Nimekupigia simu ili tuweze kuzungumza kuhusiana na swala zima la uimbaji.
ndio,
Ningeomba uongeze sauti kidogo, alafu uweze kujitambulisha.
ndio. Naitwa Apostle PKE. PKE ndo nafahamika namna hiyo, lakini majina kirefu chake ni Patrick Kayimbi Emmanuel. Mimi ni mhubiri wa Injili, lakini pia napenda kuimba siku nyingi tu. Natoka kila wakati ninavyohubiri na kila nikiwa kwenye maombi, lazima Mungu anipe wimbo, na hizo nyimbo imesaidia pia imefungua maisha ya watu wengi sana. Ndio maana nimeona vema hizo nyimbo zote nazopata niweze kuirekodi ili iweze pia kubariki watoto wa Mungu na watu wengine.
Labda wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni Mkongo kuzaliwa kutoka Kinshasa, na nimezaliwa Kinshasa, namshukuru Mungu, lakini kwa miaka karibu 20 tuko hapa Tanzania na Mungu ametupa neema. Pia ni kiongozi na mwanzilisha makanisa la House of Prayer Center, pia ni mwanzilishi pia ya huduma inaitwa Prophetic Breakthrough Service. Ni mwandishi wa vitabu pia, ni mhubiri wa mikutano, ni mwalimu, ni kiufupi ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia Mungu amenipa neema ya kuleta ujumbe kwa watu au kusaidia watu sana sana, pia wana maombi kupitia hizo nyimbo.
Labda ni lini hasa baba mchungaji ulijigundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Nikiongelea kipaji kama kipaji ni ngumu sana, lakini toka miaka mingi sana kama nilivyosema, kama hizo albamu niliyotoa sasa hivi ni nyimbo ambazo nimekuja kwangu, mengine zaidi ya miaka 20, mengine zaidi ya miaka 15, sio nyimbo za leo, lakini hizo nyimbo nimekuwa sana kwangu. Kiufupi ni kwamba napenda uimbaji sana sana sana, na maisha yangu sana nimetumika na waimbaji wengi ambao najua sana, waimbaji wengi wakubwa wa nchi hii nimetumika nao sana. Napenda sana kuimba, napenda sana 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 toka miaka mingi sana, maana maisha yangu yote napenda kuimba. Kwanza najua Wakongo tuna asili ya kuimba, lakini naona sasa wakati umefika, nikaona ndani yangu niweze kurekodi albamu ambayo inaweza kubariki wana wa Mungu, pia inaweza kuinua watu wengi sana. Leo asubuhi nimepokea ushuhuda ya mtu jana amesema mtoto wake alikuwa halali kabisa usiku, lakini mpaka saa 6 usiku mtoto analia, anapiga kelele, lakini akachukua ile wimbo wangu akaweka. Alipoweka hiyo wimbo mtoto akatulia na akalala.
Asante. Umesema kwamba tayari una album. Hiyo album ina nyimbo ngapi?
Nimetoa albamu na nyimbo sita, nyimbo za kuabudu, nyimbo za sifa, pia na ushuhuda ndani, inaweza kuinua maisha ya watu. Ni nyimbo yenye uwepo mkubwa wa Mungu, inaweza kusaidia watu. Albamu inaitwa Mungu ni Mwema na tayari inapatikana YouTube. YouTube wangu inaitwa Deliverance TV Tanzania, Deliverance TV Tanzania. Mtu akiingia tayari, albamu ni nyimbo 6, lakini nimeshaweka nyimbo tatu, tatu pia itawekwa wiki hii na nyingine itawekwa wiki ijayo. Kuna wimbo Wewe ni Mungu by Apostle PKE. Mtakiandika tu Wewe ni Mungu by Apostle PKE. Ukiweka P unaweka nukta, unaweka K, unaweka nukta, unaweka E ya Kiingereza, utakutana na wimbo Wewe ni Mungu. Ni wimbo ambao neema kubwa sana na nimeeleza ushuhuda ya maisha yangu. Kuna albamu ya Mungu ni Mwema by Apostle PKE inapatikana pia tena kwenye YouTube. Pia kuna albamu ya Mungu yu Mwema kama nilivyosema, tayari inapatikana kwenye YouTube tayari. Hizo nyimbo zote tatu, ukiingia YouTube ukiandika tu Wewe ni Mungu by Apostle PKE unakutana na wimbo huu. Ukiandika Umetukuka by Apostle PKE utakutana na wimbo wangu, na pia ukiandika Mungu yu Mwema utakutana na wimbo utakaobariki maisha yako.
Labda katika uimbaji wako huwa unapendelea uimbaji upi, wa kuwashirikisha waimbaji wengine au ule uimbaji wa wewe peke yako, yani namaanisha mwimbaji mmoja mmoja?
Ndisi nimeimba, nimeshirikisha waimbaji wengine. Hata ukisikiliza lazima unapoimba uwe na watu wa backup ambao wanaweza kupokea wimbo huu, kwa sababu ni wimbo ya uwepo wa Mungu, ni wimbo ambayo inahitaji umati. Maanake Mungu akija kuniwezesha kwa baadaye, ninatamani kufanya wimbo ambaye inaweza kuwa na watu hata zaidi ya 100 kwa pamoja, tunaimba, tunamwabudu Mungu kwa pamoja, tunamuinua Mungu. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kupeleka watu kwenye viwango vingine, viwango vingine. Hizo nyimbo sio tu nyimbo za kelele kelele nyingi, lakini nyimbo hizi ni uwepo wa Mungu kubwa sana, na watu wote waliosikiliza nyimbo hii hakika wametuma ushuhuda ya mama kubwa sana. Nimepokea ushuhuda mpaka Marekani ya watu ambao wametumiwa wimbo huu na wamebarikiwa nao sana.
Nikushukuru sana Mchungaji Apostle kwa maelezo yako hayo. Tutazame sasa uimbaji kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili wa hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Unasema unatokea Kongo.
Ndio.
Una muziki wa Injili wa hapa nchini Tanzania?
Sijakupata vizuri.
Unauonaje muziki wa Injili wa hapa nyumbani nchini Tanzania ukilinganisha na ule ambao unaimbwa huko Kongo?
Uimbaji uko vizuri sana kwa sababu Tanzania kwenye uimbaji imeanza kufika mbali, kwa sababu hata Kongo wanabarikiwa sana na waimbaji wa hapa sana sana mara nyingi. Hata nilivyoenda juzi hapa wiki tatu imepita, nilikuwa Lubumbashi, wananiuliza baya waimbaji wengi hapa wanabarikiwa sana na waimbaji hapa. Uimbaji wa Tanzania imepanda viwango vikubwa sana. Wengi wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana, na tuna waimbaji ambaye wameweka alama sana kwenye mioyo yetu sana, uimbaji sana. Hata mwenyewe miaka zaidi ya karibu 20 kabla niingie hapa, kuna waimbaji walikuwa wananibariki nikiwa bado Kongo. Hata kwenye vipindi vya mahubiri yangu nilikuwa nawaweka waimbaji wa mahali hapa wako vizuri na wanafanya kazi nzuri sana.
Tunajua muziki wa Injili wakati mwingine sio wa kibiashara zaidi, lakini kuna wale ambao wanaingia kwenye hii tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili kwa ajili ya kuweza kupata hela na sio kwa ajili ya utume. Hao ungeweza kuwashauri nini?
Ushauri ni kwamba katika kazi yote, hata sisi wahubiri, Biblia inasema anayetumika kwa madhabahu ali kwa madhabahu ni sawa, lakini kuifanya kuwa biashara hiyo ndiyo mbaya zaidi. Kama nilivyosema, mfano mimi nimerekodi sio kwa ajili ya kuifanyia biashara, nimerekodi ili watu wabarikiwe na uimbaji wangu. Lakini kuanza kusema nipeni milioni 2, milioni 1 alafu ndo naweza kuja, hiyo inakuwa shida sana. Lakini mwimbaji akiwa anatokea mbali, mwingine anaweza kuitwa kutoka Dar es Salaam, kama mimi mwenyewe napatikana Dar es Salaam, anaweza kutoka Dar es Salaam namwambia njoo imbe Mwanza, alafu nauli ajitegemee, kulala ajitegemee, kula kujitegemea, hiyo angalau inaleta shida. Lakini akiwezeshwa nauli ya kuja na kurudi, mengine hata sisi tunapoenda kwenye Injili, kuna wakati tunajienda wenyewe, kuna wakati tunalipiwa nauli na mahali pa kufikia na malazi mazuri, alafu mwishoni wanajua wenyewe watatubariki namna gani ili tuweze kuondoka. Sasa katika uimbaji wakiweka kwanza pesa mbele watashindwa kufika, lakini wakitanguliza kwanza Mungu kwenye uimbaji wao ndio wanaweza kufika mbali zaidi.
Asante sana, tunaelekea mwishoni. Umesema kwamba albamu yako ina wimbo wa Wewe ni Mungu, lakini pia wewe unaimba mwenyewe. Basi nikupe nafasi uweze kuimba kidogo kapera, wimbo ambao haujaenda studio.
Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema. Ah, Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema.
Maishani mwangu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Inawezekana unapitia tabu nyingi, usikate tamaa, ye Mungu yu mwema.
Asante sana mchungaji, mimi ni kushukuru kwa kukubali kuzungumza na Radio Habari Njema. Labda kwa yule msikilizaji, labda yeye ni mwimbaji mchanga, anataka kuimba na anataka kujifunza kutoka kwako, anaweza kukupata kwa njia gani?
Na kwanza napatikana kwa njia ya namba ya simu ni 0713075013. Narudia tena 0713075013 au 0766 780 580, 0766 780 580. Lakini pia napatikana kwa njia ya YouTube. Akiingia YouTube anaandika Deliverance TV Tanzania, Deliverance TV Tanzania atanipata. Lakini akiingia Instagram, YouTube, TikTok anaandika tu Apostle PKE atakuwa amenipata na anaweza kuniandikia, itakuwa vizuri sana. Na email yangu ni patrickkayimbi@gmail.com.
Labda kwa sasa unafanya utume wako wapi?
Niko Dar es Salaam, Tabata ninapatikana, lakini nina kanisa Karatu, Manyara Kibaoni, nina kanisa Babati, na kanisa sehemu mbalimbali, na kanisa Musoma, nina kanisa sehemu mbalimbali pamoja na nje ya nchi.
Nikushukuru sana na nikutakie utume mwema baba mchungaji.
Mungu akubariki pia. Nashukuru sana watu wa Habari Njema.
Asante.
Amen. Bariki.